Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne 17 Januari mwaka wa 2023. Karibu, jina langu ni Salma binti Athmani, na kama ujuavyo huwa tunaangazia zile taarifa zilizogonga vichwa vya habari. Kwa hisani ya gazeti la Taifa Leo Jumanne ya leo, kuna taarifa hapa ambayo imeweza kuzua gumzo mitandaoni na vile vile kwa Wakenya wote kwa jumla, na imeweza kugonga vichwa vya habari hali kadhalika. Ndio maana nikasema lazima mtazamaji wangu mpendwa niweze kukuelezea kuhusiana na taarifa hii iliyogonga vichwa vya habari Jumanne ya leo. Moja kwa moja, kisa hiki ni kwamba ni kisa ambacho kimeshangaza wengi. Na ni kwamba achomwa sehemu nyeti na nduguye sababu ya mapenzi. Achomwa sehemu nyeti na nduguye kwa sababu ya mapenzi. Msichana mwenye umri wa miaka 17 kutoka kaunti ya Nandi anaendelea kuuguza majeraha mabaya baada ya nyeti zake kuchomwa kwa maji ya moto na nduguye mkubwa majuma mawili yaliyopita. Inadaiwa kwamba nduguye Bernard Maiyo ambaye pia ni mwalimu alichukua hatua hiyo baada ya dadake kuendelea na mtindo wa kumtembelea mpenzi wake bila ruhusa yake kama kakake mkubwa. Kwa hivyo ikabidi achukue hatua hiyo. Tukio hilo lilifanyika katika kijiji cha Kiprambu, lokesheni ya Chepkomia, Nandi ya Kati. Msichana huyo anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet ambako alipelekwa na wanachama wa kundi la kupigania kumradhi haki za kibinadamu waliomwokoa kutoka nyumbani kwao. Bwana Maiyo ambaye ni mwalimu wa shule moja ya kaunti ya Kericho alifanya kitendo hicho cha uhayawani baada ya kutopendezwa na tabia ya dadake kumtembelea kipenzi chake mara kwa mara. Alimchoma sehemu nyeti kwa kutumia panga iliyokuwa inapashwa moto, huku mama mzazi naye akitazama tu na kuunga ukatili huo dhidi ya bintiye. Mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za kibinadamu eneo la Nandi, Simon Nyoros, alisisitiza kuwa mshukiwa huyo lazima achukuliwe hatua kali ya kisheria. Bwana Nyoros na kikosi chake ndio walimpeleka mwathiriwa hospitalini, lakini Bwana Maiyo anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Chepsonoi huku dadake naye akiendelea kutibiwa hospitalini. Bwana Nyoro pia anataka mamake msichana huyo anyakwe kwa kuwa alifahamu kuhusu tukio lenyewe ilhali hakupiga ripoti kwa polisi kuhusu tukio hilo la kinyama. Kama alivyonukuliwa hapa, Bwana Nyoro alisema kwa kutopiga ripoti na kutazama tu msichana wake akichomwa sehemu nyeti kwa panga iliyopashwa moto, mama huyo aliunga mkono tukio hilo, akasema Bwana Nyorose. Madaktari hospitalini Kapsabet nao waliambia Taifa Leo kuwa msichana huyo ataendelea kusalia hospitalini kwa muda hadi apone majeraha mabaya anayoyauguza. Kamanda wa polisi wa Nandi Bwana Joseph Kavo alisema mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani, mahakama ya Kapsabet baada ya uchunguzi kukamilika. Wanasema Waswahili, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 alikuwa na tabia ya kuenda kwa mpenzi wake mara kwa mara bila kumjulisha nduguye mkubwa wa kiume ambaye ni mwalimu wa shule moja na vile vile pia ndiye nduguye ambaye anaitwa Bernard Maiyo. Kwa hivyo Bwana Maiyo akaona ya kwamba kwa kuwa nduguye ana tabia ya kuenda kwa mpenziwe, yani boyfriend so called, mara kwa mara, akasema kwa sababu hiyo nyeti yako ndiyo inayokupeleka huko, wacha nichome moto. Kwa hivyo akaweza kufanya tukio la kihayawani, tukio ambalo binadamu asingeweza kulifanya, lakini kwa kuwa ana unyama ndani yake, Bwana Maiyo akaweza kumchoma nduguye kwa moto. Moto ule alichukua maji ya moto akamwagia kule kwenye sehemu zake za siri ama nyeti zake, na vile vile pia akachukua panga akalitumbukiza ndani ya moto, kisha akamchoma bado kule kwenye sehemu zake za siri, kwa kuwa alikuwa anataka akome kuenda kumtembelea mpenziwe mara kwa mara bila ruhusa yake, huku akidai kwamba pengine ni mdogo na bado anafaa kuomba ruhusa kutoka kwa nduguye. Tukio hili likifanyika, mamake msichana huyo alikuwa akitazama, kumaanisha hakuwa amekasirishwa ama ameghadhabishwa na hali hiyo ya kwamba ilikuwa ni adhabu ya kawaida kulingana naye. Kwa hivyo akampatia ruhusa kijana wake mkubwa Bernard Maiyo afanye Tukio hilo la kumwadhibu dadaye wa miaka 17 kwa kuenda kumtembelea mpenzi wake mara kwa mara. Lakini inasemekana ya kwamba kuna wasamaria wema hawa ambao ni wanachama wa kundi la kupigania haki za kibinadamu ndio wakaweza kumwokoa msichana huyu na kumpeleka hospitalini. Tunavyozungumza mimi na wewe mtazamaji wangu ni kwamba msichana anapokea matibabu katika hospitali moja, na vile vile pia nduguye Bwana Maiyo pia amezuiliwa katika kituo kimoja cha polisi na anapaniwa kupelekwa mahakamani. Kwa hivyo ni jambo hilo wanasema ni adhabu. Nakumbuka hata Wizara ya Elimu ya taifa hili la Kenya iliweza kutoa ile adhabu ya kiboko shuleni kwa kuwa ama kwa kuzuia mambo kama haya, lakini sasa wanasema aliona achukue sheria mkononi. Lakini hapa ndio tunasema hata mtoto akiwa wako, lakini ukimfanyia adhabu ya kupitiliza, adhabu ya kupita kiasi, ndio pale maafisa wa usalama, maafisa wa polisi katika taifa hili la Kenya wanaingilia kati, na sasa mtoto anakuwa wa taifa zima na wala si wako, kwa sababu tayari ameagizwa huyu mamake msichana pia aweze kuchukuliwa na kuweza kuchukuliwa hatua ya kisheria, yani aweze kunyakwa, akamatwe na vile vile pia achukuliwe hatua kali ya kisheria. Kuna haki za binadamu. Ni matumaini yetu ama matumaini yangu ya kwamba haki itapatikana kwa msichana huyu aliyechomwa nyeti zake baada ya kitendo hicho, ili aweze kurudi katika hali yake sawa, na vile vile huyu nduguye pia sheria itaweza kuchukua hatua ambayo itamfanya msichana yule aweze kupata haki, kwa sababu adhabu ziko, lakini si adhabu kama hiyo. Sijui kama unasemaje mtazamaji wangu mpendwa kuhusiana na taarifa hii ya kuchomwa sehemu nyeti kwa kuwa anaenda kwa boyfriend mara kwa mara. Unaweza kutuma maoni yako kupitia hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, kisha nitakuwa mwenye kuzisoma. Je, Bwana Maiyo alifanya sawa kumchoma sehemu nyeti nduguye kwa kuwa anatembelea mvulana wake mara kwa mara, ama alifanya makosa? Unahisije ama unaonaje? Maoni yako ni gani kuhusiana na tukio hili lililofanyika majuma mawili yaliyopita? Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.